Bao la mkwaju wa penalty lililowekwa wavuni na Abdul Hamis Suleiman Sopu na bao lingine la pili lililowekwa wavuni na Mohamed Hussein Tshabalala yaliwezesha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuanza vyema katika michuano ya fainali za CHAN jijini Dar es Salaam kwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu ya Burkina Faso katika mchezo wa kundi B kwenye michuano hiyo, na hivyo kuifanya Stars iwe kileleni mwa kundi lao la B ikiwa imeanza vyema na kujiweka katika nafasi nzuri ya kusonga mbele endapo itafanya tena vizuri katika mechi zinazofuata. Leo hii Stars chini ya kocha wao Mohamed Morocco ilionyesha kiwango kizuri kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho, ikitawala zaidi katika muda wote wa mchezo. Stars leo hii ikiwa ndio timu ya kwanza ikimiliki zaidi mchezo, ikifika zaidi katika eneo la mwisho la timu pinzani na kufanya majaribio mengi ya kufunga kulinganisha na Burkina Faso. Kwa ujumla, katika mechi ya leo hii Stars walikamata karibu katika kila idara, lakini labda ambacho wanapaswa kufanyia kazi zaidi ni juu ya kutumia nafasi, kwa sababu walijitengenezea nafasi nyingi kutokana na namna walivyokuwa wakiumiliki mchezo katika muda mwingi, lakini kwenye kuzitumia hawakuzitumia kwa ufanisi sana, ingawa mwisho wa siku walipata ushindi waliostahili kutokana na kiwango bora walichokionyesha. Leo hii Mwalimu Mohamed Morocco aliingia uwanjani na mfumo kwenye makaratasi ulionekana baada ya golikipa Yakub Suleiman, kulikuwa na walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu, ambapo mbele kulikuwa na Clement Mzize Walid, kulikuwepo na Idi Suleiman Nado, lakini pamoja na Sopu, huku katikati kukiwa na Yusuf Kagoma, alikuwepo pia Mudathir Yahya Abbas pamoja na Faisal Salum Feitoto katika kukamilisha viungo watatu na washambuliaji watatu. Ni mfumo ambao uliwafanya Stars muda mwingi wawe wakigongeana, wakicheza mpira moja kwa moja. Kasi na kujituma ilikuwa ni miongoni mwa siri za Stars mwisho wa siku kupata ushindi waliostahili wa kihistoria, ikiwa taifa la Tanzania miongoni mwa nchi tatu zinazoandaa fainali za michuano hii pamoja na majirani Kenya, Uganda, kufanya waanze vizuri kwa ushindi huo mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa aliyekuwa mgeni rasmi, lakini pia Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe. Stars wakiwa wanashangiliwa na maelfu ya mashabiki kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam wakapata ushindi waliostahili. Mpaka mechi inakamilika, Stars kwenye umiliki wa mpira, tunasema possession, walikuwa wakimiliki zaidi kwa kuwa na wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 61 kulinganisha na 39 za Burkina Faso. Lakini hiyo haitoshi. Umiliki wa mpira peke yake pengine kwa mpira wa kisasa inaweza sio sababu ya kujiona kwamba wewe uko vizuri zaidi, bali jitihada ulizofanya kufika eneo la mwisho na kufanya majaribio. Stars ilikuwa imepiga mashuti mpaka dakika 90 kukamilika, mashuti 19, huku kati yake mashuti 8 yakilenga shabaha, sawa na shooting accuracy, ufanisi wa asilimia 42 wa mashuti kulenga shabaha kulinganisha na Burkina Faso ambao dakika zote 90 walikuwa wamepiga mashuti 12, matatu tu yakilenga shabaha, tena matatu haya wakiyapiga katika kipindi cha kwanza, sawa na Stars ambao pia mpaka mapumziko walikuwa wameshapiga mashuti matatu, huku Burkina Faso pia wakipiga mashuti hayo ya kulenga shabaha. Lakini Stars mpaka mapumziko ilikuwa imepiga mashuti 10 kwa ujumla, huku Burkina Faso ikiwa imepiga mashuti 6. Kwa lugha nyingine, kipindi cha pili Stars walipiga mashuti 9, matano yakilenga shabaha, huku Burkina Faso kipindi cha pili wakipiga mashuti 6 bila hata moja la kulenga shabaha. Yote ikitokana pia na namna Stars walivyokuwa wakicheza. Eneo la kati, Yusuf Kagoma alionyesha kiwango bora sana katika kudhibiti mikimbio yoyote ile kuelekea kwenye lango lao kuwafikia mabeki wake akina Ibra Bacca, Dickson Job, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala. Matokeo yake washambuliaji wao akina Josephat Watara, akina Nemike, kina Sangare walikuwa na wakati mgumu katika kumfikia golikipa wa Stars Yakub Suleiman. Lakini kwa wakati huo huo Stars ilikuwa ikifika zaidi na ndio maana imepiga mashuti mengi. Faisal Salum Feitoto alikuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo, alionyesha kiwango cha juu kama ilivyo kwa Clement Mzize Walid, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, Yusuf Kagoma. Karibu wachezaji wote wa Stars waliokuwa uwanjani leo hii walionyesha kiwango bora sana, ingawa kocha Mohamed Morocco katika kipindi cha pili, wakati timu ikiongoza kwa mabao 2-0, kuhakikisha kwamba anaendelea kulinda ushindi wake, alifanya mabadiliko kadhaa ya kimbinu yaliyowezesha kuingia kwa beki tatu Pascal Msindo, lakini pia na mchezaji aliyezoeleka kuwa beki mbili, huyu ni Lusajo Mwaikenda, ambao kuingia kwao Ulifanya Stars iwe na walinzi wengi zaidi, kwa sababu kwenye nafasi zao bado alikuwepo Kapombe, alikuwepo Shabalala, hivyo kuwafanya Pascal Msindo na Lusajo Mwaikenda kuwa wao wanakuwa kama ma wingback, lakini muda mwingi wakiungana na kina Kapombe na Shabalala, Ibra Bacca, Dickson Job pamoja na Yusuf Kagoma kufanya Stars iwe ngumu. Maandalizi ya kutosha walioyafanya kuanzia nchini Misri na kisha kwenye michuano midogo yaliyohusisha mataifa matatu, Tanzania, Uganda pamoja na Senegal pale Karatu mkoani Arusha, lakini pia kuwapo kwa wachezaji wenye kipaji na uzoefu wanaopata katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, nayo imechangia kwa kiasi kikubwa Stars kuendelea kuimarika na kucheza kikubwa kulingana na maelekezo ya kocha. Pa kushambulia walishambulia, pa kurudi kuzuia walizuia, pa kufanyia kazi ni juu ya kutumia fursa walizokuwa wakijitengenezea katika muda mwingi wa mchezo. Burkina Faso kwa mujibu wa CAF ligi yao ni ligi nambari 27 kwa ubora barani Afrika, na ndio ligi inayofunga dimba kati ya ligi bora kwa mujibu wa taratibu za CAF ambazo zipo 27. Mataifa mengine hayaingii hata katika orodha ya ligi bora, kwa sababu ili uingie katika ligi bora lazima katika misimu mitano kwa taratibu za CAF uwe na timu japo moja au zaidi iliyofika walau hatua ya makundi ya michuano ama ya ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika CAF katika misimu mitano. Sasa kwenye orodha Tanzania inashika nafasi ya 5 kwa ubora, namba 1 ikiwa Misri, namba 2 Morocco, namba 3 Afrika Kusini, namba 4 Algeria. Sasa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye michuano hii ambayo inahusisha wachezaji wa ndani tupu, kwenye makaratasi ilikuwa na kila sababu ya kuweza kufanya vizuri dhidi ya timu kama Burkina Faso. Lakini kwenye uwanjani huwa sio hesabu zinakwenda za makaratasi, bali kile mnachokionyesha. Akina Sob, akina Feitoto, Mzize walionyesha kiwango bora na wenzao wote, na hivyo wakapata ushindi waliostahili. Sasa Stars imejiweka katika mazingira mazuri. Kwenye kundi lao la B, timu nyingine walizonazo ni pamoja na Jamhuri ya Kati, Central African Republic, Jamhuri ya Kati, wana Mauritania, lakini pia kuna Madagascar. Wakifanya vizuri kwa siku, akina Ouattara, akina Sangare walijikuta wakitembea tu, kwa sababu muda mwingi Stars walikuwa vizuri sana. Walijipanga vizuri hasa katika eneo lao la kiulinzi pamoja na kipa wao Yakub Suleiman. Mbali na staili yao ya kushambulia moja kwa moja pale wanapokuwa na mpira, lakini kurudi kwa idadi ya kutosha wakati wanapozuia, Stars kilichowafanya washinde ni pamoja na pia kuzingatia maelekezo ya benchi la ufundi chini ya kocha Mohamed Morocco. Kwenye uchezaji kwa ujumla leo hii, eneo la Stars lilichezwa mpira kwa asilimia 26 sawa na eneo la Burkina Faso, kwa maana kwenye zile theluthi tatu za uwanja. Theluthi ya kwanza ambayo ni eneo la Stars, mpira ulichezwa kwa wastani huu unaotoka kueleza, lakini kwa Burkina Faso vivyo hivyo ilikuwa ni kwa asilimia 26, ambapo kwa ujumla unaona asilimia zilizobaki ambazo ni takriban 48, mpira ulichezwa eneo la kati zaidi mwa uwanja. Mwisho wa siku Stars wakapata ushindi waliostahili kutokana na kile walichokionyesha uwanjani, hasa katika kujituma mwanzo mwisho, na pia kujua ni nyakati zipi wafanye matukio yepi. Kuelekea mwishoni mwa mchezo, Stars walifanya kile kitu tunaita game management. Ndio, wakijua wanaongoza mabao 2-0, wakijua muhimu zaidi ni kupata pointi 3, Stars wakawa wakipozesha mchezo, wakipasiana katika namna ya kuwakatisha tamaa Burkina Faso. Ni mwanzo mzuri. Kilichobaki ni kwa Tanzania kuiunga mkono timu hii, kuhakikisha kila mechi wanakwenda uwanjani na kuujaza uwanja mapema ili kuipa nguvu Stars ifanye vizuri, lakini wakati huo huo wanapaswa pia kujitokeza katika mechi za mataifa mengine ili mwisho wa siku CAF ione haijakosea. Kwa mfano kwa michuano hii ufunguzi kufanyika Tanzania, lakini kujiwekea mazingira mazuri pia wakati wa michuano ya AFCON ambayo Tanzania, Kenya na Uganda wataiandaa 2027. Ni mwanzo mzuri kwa mashabiki waliojitokeza na kuishangilia timu mwanzo mwisho, ni mwanzo mzuri kwa wachezaji, ni mwanzo mzuri kwa benchi la ufundi. Cha msingi ni kuendeleza kile kilichoonekana leo hii, kujituma mwanzo mwisho na kumiliki mpira pale palipostahili. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.